Licha ya kwamba anashughulikia mzozo nchini Ukraine, lakini Donald Trump anaonekana ni kama vile ameisaliti Ukraine, ambapo amesema Ukraine itaamua kivyake juu ya mipaka yake. Rais huyo wa Marekani Donald Trump amesema hatashiriki katika mazungumzo ya kugawana ardhi kwa niaba ya Ukraine, bali ataiacha nchi hiyo kufanya maamuzi yake yenyewe. Rais huyo Bwana Trump amesema hatajadiliana na mwenzake wa Urusi Putin kwa niaba ya Ukraine, bali ataiachia Ukraine kujiamulia kivyake mjadala wa kuachia sehemu ya ardhi yake kwa Urusi. Trump amesema hayo kabla ya mkutano wa kilele na Putin kwa lengo la kusaka amani la Ukraine. Trump amesema hayo. Rais Trump amesema lengo lake lilikuwa kuanzisha mazungumzo kati ya pande mbili husika, Urusi na Ukraine, huku masuala ya kubadilishana maeneo yakitarajiwa kujadiliwa wakati huo. Yatajadiliwa, lakini nitaiacha Ukraine kufanya uamuzi huo na nadhani watafanya uamuzi sahihi, lakini sipo hapa kujadiliana kwa niaba ya Ukraine, nipo hapa kuwaleta pamoja mezani kwa mazungumzo, Trump aliwaambia waandishi wa habari akiwa katika ndege yake. Kauli ya Trump huenda ikatoa uhakikisho kidogo kwa Ukraine, ikihofia kwamba huenda rais huyo angeiacha Ukraine. Kauli ya Trump hata hivyo inatoa hakikisho kidogo kwa Ukraine, lakini pia wa Ukraine wamekuwa na hofu kwamba pengine angeiacha katika njia panda. Trump amesema huenda mashambulizi ya Urusi yanalenga kumpa Putin nguvu katika mazungumzo yoyote ya kumaliza vita hivyo. Ninadhani wanajaribu kuzungumza, anajaribu kujiandaa. Akilini mwake mashambulizi hayo yatamsaidia kupata mkataba mzuri. Hakika yanamuumiza, lakini akilini mwake atapata mkataba mzuri wakielekea kuua. Rais Trump amesema mkutano wake na Putin ulikuwa ni mkutano wenye tija na ulizingatia hali na namna hali ya uchumi wa Urusi pamoja na Ukraine jinsi ulivyo na hata uchumi wa ulimwengu, na hivyo kuendelea kwa vita hivi kunasababisha hali ngumu ya maisha katika ulimwengu. Mkutano wa ana kwa ana uliofanyika huko Anchorage majira ya kuanzia saa 4 hadi saa 7 kwa masaa ya huko, ambapo ilikuwa ni saa 6 usiku kwa nchi za Afrika Mashariki, ni moja kati ya mikutano ambayo kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin ilikuwa ni mikutano ya kujenga. Ni mkutano ambao haukumjumuisha Volodymyr Zelensky, licha ya kwamba rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba atafanya namna ya kuzungumza na rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini ameeleza wazi kwamba kama kutakuwa na makubaliano ya aina yoyote hatajihusisha juu ya suala la kugawanywa kwa ardhi kati ya Urusi na Ukraine, hasa yale maeneo ambayo tayari yameshatangazwa kuwa ni mali ya Warusi baada ya kura iliyopigwa kwa watu wa maeneo hayo, hasa eneo la Donbas na maeneo mengine ya mikoa ya Zaporizhia pamoja na Kherson. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.